Niaje? Sijakuwa around and asante sana kwa ambao wameendelea kusubscribe kwa YouTube yangu, in my YouTube channel. Nasema asante. Let's continue, press that notification ili nikiweka video yote tu utakuwa unanifuata vizuri, because the aim ya ku create video, mi sikuwagi napiga politics, but natakaga at least ukiona hii video inakuenlighten. Tunafanya civic education because some people hawaelewi ile mambo inaendelea hii nchi. Mambo hayaendi vizuri sana. And listen, I don't know what is happening with those Kalenjin leaders. Ati sasa Uhuru hatawahi ongea kitu. Akishaongea mnaanza hapa kuharahara maneno kama watu wajinga. Uhuru amewafanya nini? Mkiambiwa SHA haifanyi mna blame Uhuru. Barabara hamjengi mnalaumu Uhuru. Kila kitu mnalaumu Uhuru Kenyatta. Yet you don't understand, even your master was the deputy president at that time. Why? Mna blame Uhuru kwa nini? Kila saa. Huyo si mtoto. Umeona hadi tu MP twingine kutoka sijui huko Bomet, sijui wanajiita aje tu senator. Mnaenda kulecture Uhuru, mna lecture Uhuru kama nani kwenyu? Si mfanye kazi nyinyi, saa hii ndo mko kwa uongozi. Sasa mmeona saa hizi uzuri na you cannot, hauwezi kuwa unadanganya watu mara mingi udhani ukuje na hii tricks ya kudanganya watu, then unafikiria kwa akili yako hiyo tactic bado ita succeed. No, it will not work. So the best thing for you to do is you work for the Kenyans. The best thing for you is now, juu hakuna kazi umefanya saa hizi, the best thing is kama hamtaki kufanya kazi, you resign, muende kabisa. You cannot keep on telling us, wewe Uhuru sijui nini, babako aliiba mashamba. Wewe, baba Uhuru akiiba mashamba, babako alikuwa anafanya nini? Wachaneni na blames, mna blames Uhuru. Uhuru alimaliza miaka yake 10. Whatever he did tunaonaga, chenye hakufanya pia tunajua. So nyinyi tukawapatia power, ni nini mnafanya? Because mko mwaka wa 4, ni nini mmefanya tangu mchukue uongozi? Ati sasa Uhuru hadi kupiga simu hawezi juu mko. Akitaka hata mazishi hawezi enda juu yenyu. Who the hell do you think you are? Uhuru sio mtu wa kutishatishwa. Na saizi msifikirie ati vyenye mlitufanya last time kila mtu akahate Uhuru. Hiyo ndio tactics mumeleta watu wadharau Gachagua. Mumeona hiyo haiwork. Saizi mnataka kurudilia ile tricks ya kurudi ya kutusi tusi Uhuru. Let me tell you, my friends, that one will never work. Hata mkuje muongee Kikuyu ile ya thaa ithaa ya Ngai, bado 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 tunawambia bado tuna accelerate, ni hapo hapo, na ikiwezekana hata hamfai kumaliza hiyo ma one term. Tunashinda tukisema juu mmefanya watu wakawa wanasuffer, watu wamekufa, watu wanakuwa maskini, watu wako na depression. Hata kwa kanisa pastor anahubiri tu, mnauliza atamaliza saa ngapi? Juu watu wamejaa depression kwa vichwa zao, mashida. Action, people are being actions day and night, wanachotwa tu vitu zao. Kwa nini? Why? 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 And yet we have the leaders wenye tunasikiaga hadi huwa wana fast every Wednesday huko hakupikagwi. Mnajua naongea kuhusu wapi? Hakupikagwi au watu wanashindaga maombi. Unashindwa mtu una fast na zile vitu unatendea watu. Kenyatta Hospital saa hii watu hawana chakula. Imagine unakosa wagonjwa hawana chakula. Mnakuja kubrag pesa mumeweka kwa shule, yet it's 100 sijui 190 capitation per head, 190 shilling per head. Yet wakati wa Uhuru ilikuwa inapeanwa around 20,000. Sahii mnapeana shilingi 190. Na sasa huyo Uhuru mna akiongea tu hata kusalimiana, oh, bra bra, wewe sijui ulifanya, wewe sijui ulifanya babako. In fact, mbona mtusi Uhuru na babake? Mbona utusi Uhuru na our first president Jomo Kenyatta? Why? Unataka kuonyesha nini? Nyinyi hamfanyi kazi. Hakuna kitu mnafanyia Wakenya. Kazi yenu tu ni kushinda Uhuru juu mlitumia the same tricks in the year 2022. Do you know that's the trick yenye mlitumia na mkatumia kanisa? Hizo vitu mbili, Kudeceive watu, kudanganya watu. Now sasa watu wameerevuka. We are doing these videos, kila mtu mwenye ataona hapa hizi hii video, let me tell you, we have one biggest, in fact hakuna kazi yenye tuko nayo kubwa kama Kenya kama kugoja the year 2027. We want to send these people back home, back home na speed kubwa. Wanafaa waende na speed kubwa sana, ikiwezekana speed kubwa kabisa. Ni one term, na Uhuru apewe heshima yake. Kuna kutajataja Uhuru hapa. Mnataka nani awahurumie sasa? Au mnataka nani aingie kwa hiyo mtego yenyu ati ya kutusi Uhuru? That's the retired president, na ako na haki ya kumiliki chama, ako na haki ya kuingia kwa politics. So akitaka kuingia politics, wachaneni na yeye, endeni mvuruganie huko. One term siku zote. Thank you so much.